Wakaenda pale pale mwanangu, tukaanza kushikana. Kiki mwanangu Uche katulia pale pembeni kwanza, anasubiri kwanza au ananisikilizia kwanza.
Umpe saidi.
Sasa mimi sina muweza yule mtoto, umeona bwana, nikiangalia namuweza, nimeruka naye, nimeruka naye, nimeruka naye, nimeruka naye. Sasa kuna sehemu nikawa nimemtight ile simu sasa nikawa nataka niichukue, akaichukua akaitupa kwa hivi, si unajua zile, kamtupia yule mwanangu upande wa kule wale wapo watoto wenzie.
Eh.
Uche akaenda mwanangu kakimbilia ile simu, anaiwai Uche tu mwanangu. Anageuka tu hivi, anakutana na kubwa, watoto wamempelekea, si unajua zile kubwa chete panga, si unajua zile, Yaani watoto walijiandaa kishari, si unajua zile.
Kubwa nini sasa? Panga. Mm.
Kumbe zile siku kama 5 4 hivi ninapokuja kununua madawa, mtoto ana lake moyoni.
Wanakutegea, wanakupangia mipango yani.
Ananipangia mipango tu hii.
Mm.
Na yeye alijua kabisa huyu si mteja yeye. Kwa hapa atakuwa anakuja daily tu kuja kununua vyombo. Sijui umenielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sina haraka naye. Akanipangia mipango yake na tume yake kaipanga. Siku hiyo sasa ndio imekamilika. Naenda pale kununua madawa. Yule mtoto naye yule mwana Uche sasa kapigwa cheti mwanangu, kapigwa yeye sasa bahati nzuri kapigwa kule ubapa, na hajapigwa kwenye makali yule, kapigwa na ubapa la ubapa mwanangu, ile anamaliza kuokota simu anainama tu anapigwa ubapa.
Kwa Uche sasa, tupo kwa Uche. Mm. Ubaba. Mm.
Wakawa wamemtibua mwanangu, mashetani ya Kinigeria wakawa ndo wameatibua hapo. Wewe Uche akaiweka simu kwanza ile, akawa anaruka na sasa Uche anaruka na mtoto yule mwenye panga kule alioshika panga mwanangu kilika, mimi bado niko na huku na mtoto huku chini tumekikisana chini. Oa imepigwa pale kimenuka pale kimenuka pale mwanangu, upande wote tukawa wapopo wote mwanangu, kabidi wakimbizane tena pale. Sasa hapakaliki vurugu, mtindo mmoja, watu wanaogopa wengine kupoteza mali zao na nini, maana kule madawa watu wanauza, kila mmoja anashika busta yake mkononi, ili wazee wanavyokuja hivi, wazee wanavyokuja busta ile unakopa unalimeza, si unajua zile busta ile pale unalimeza.
Mm. Mm. Juu.
Basi kiki kakala kiki kakala mwanangu, bonge la zogo, si unajua zile bonge la zogo, mtiti mmoja mkubwa sana mwanangu. Uche na anaruka na huku na mimi na mwanangu naruka. Oya, mpaka tunakuja kuachiana pale mwanangu, sio poa, ule ugeni unakuja kuachika pale, sio poa. Kiki kakala huku na huku, kiki kakala na huku na huku, kiki kakala na huku, kiki kakala mwanangu, da mpaka nakuja kutoka pale mwanangu, da bwana, shati chapa chapa, yani noma, yani bonge la tibwili, si unajua zile. Kama mwanangu hapa sikiliza, tusiende nyumbani hivi, tusiende pale hivi hivi huko, tusubiri kidogo, kakeza keza kaingie, ndio tuende pale mtaani tukabadilishe nguo, kwa sababu itakuwa noma, wale tutawapa pressure sana huko. Tena tushaenda tushaligalambua kuligalambua, si turudie pale kwenye kigesi chetu, kiza kidogo kimeingia.
Mm.
Hata tukifika kwa nje tukivua shati zetu pale, yani tukiingia kwenye room zetu bayoda, au tukienda hata kwenye vyoo vya kule uani vya ile guest kule uani, tukioga nini, tukaingia kwenye room zetu tupo clean, yani tusiwape pressure wale wachumba, washakuwa tena wana mashaka, si unajua zile.
Mm.
Basi tunarudi mdogo mdogo, balaa lilokuwepo pale sio poa, yani hakuuza tena siku ile madawa mtu yoyote. Ile timbo ile ilifanyika lilo hakuuza madawa mtu yoyote mwanangu, watoto wameanza kuleta noma na sisi tukaona hapa hatukubali.
Timbo yake.
Sisi tunaruka na nini? Na ingilii mtu ugomvi kama huo, si machakani kwa wauni kule. Watu wenyewe wanapita kule juu ya barabara kule, lakini wanaona ile tibwili pale. Waacheni wenye simu wauni, masera, manini. Sasa wewe ugomvi kama huo utashuka chini kwenda kugombezea.
Uwezi.
Kwa watu wakawa wanapita tu hawana habari. Tumaliza ule ugomvi wetu mwanangu, wao wamenikumia kaumia hapo, baadaye umekaa sasa ndio unasikilizia maumivu. Da, hapo mwanangu sio poa. Tukawa tumerudi sasa. Sasa narudi. Kumbe wale bibi wametoka zao kwenye ile gate, wapo kwa nje kwenye kimti, wakawa wanapiga story, wao wanatuona tunapokuja. Tupo chapa chapa vuru vuru na mwanangu. Wametuona wakaja wamejibana sehemu. Sasa mimi nimeingia pale, si mimi najua hawajatuona, najua wako vyumbani. Mimi nimeingia iko kunyata mzee, nikaingia kwanza kwenye kibafu. Guest yetu zile bafu zetu za vyumbani.
Mm.
Kuna nje huku huku karibu na speni, nikawa nimeingia bafu kwa kule, nikafungulia maji kwanza, nikajioga fresh, nimemaliza, nikavaa tu ile box yangu na ile jinsi, chati nikachana nayo kule kule, nikawa naingia kifua wazi.
Nje ya gesti ya.
Naingia kifua wazi, naingia ndani, hamna mtu. Basi nikaona hii ndio point yenyewe hii, nikachukua nguo zangu pale nimevaa, nikachukua simu sasa, nampigia, uko wapi? Tulikuwa tumetoka tumeenda dukani mara moja. Basi poa, mimi nipo hapa. Wanakuja wachumba. Mwanangu Uche tena kaja kaingia zake na yeye kwenye room yake kule, kapumzika. Wao sasa washaniona mimi uji wangu nilipokuja, wao wafika pale wananiuliza, umetokea wapi? Nikamwambia, nimetoka hivi nimekuja hapa, nimekuja na pikipiki hapo nini Uber pale. Sikwambia ndo noma iliyotokea huko. Na wao wamenivalia tu, waona washaligalambua huko. Mbona wanarudi vile?
Wao wakawa wanalala, wao wananisikiliza mimi, wananiangalia tu, wananiuliza, sasa inakuwaje?
Wanakusoma yani.
Wananisoma tu mimi. Mimi nimerudi pale na mimi najifanya, mimi nimefika hapa, mpo mko wapi na nini, unajua zile. Basi mpaka nimeenda kuoga, nimemaliza, nimeoga. Sasa mwili unauma, unajua wewe mtu akushika hivi anakuwa anakutonesha. Usinishike bwana hapo. Kwani vipi? Wakati mtu kushika unajua zile, lakini kuna sehemu zingine mtu akushika anakutonesha.
Mm. Anapiga kelele yani.
Una nini? Mbona usemi? Una matatizo gani? Mbona unakushika hapo? Bwana hapa nauma, usike kuvua shati hivi, utakuta sometimes vimbo vimbo alama alama. Ndio nimevua sasa shati. Kwa kweli tena ya lini? Mkati kwa kunaonekana bichi hilo. Vidonda vidonda hivi mbona vibichi? Yaani unaoma, si unajua ile. Wewe bwana huko, hebu niambie ukweli, huko mmekuaje tena? Mshagalambua la kuligalambua. Sisi tunakuona wakati umekuja, umefika pale wewe ukaniacha kwanza Yani ukaona nipo picha kamili. Sisi tupo kwa pale nje kwenye kile kimti pale tumekaa vizuri. Lakini mbona kwa nini usikie? Wakaongea pale. Lakini nikaona wanachokitetea kuna usahihi ndio, lakini sasa ndio tutafanyaje sasa? Sisi kule hatujaenda kuligalambua, ila ni automatically tu ni noma ambayo tulilofanya kitambo limekuja tu kuzuka. First defense ile ndio inabidi tujitetee.
Mm.
Basi tunafanyaje? Nikamwambia bwana, sisi hapa kwa tunasikilizia na ile noma iliyotokea hapo, sisi tunasikilizia kazi zetu, tulikuwa tumeenda kununua kazi zetu tuvute, ndio likatukuta ile kutukuta. Na mtoto wenyewe mimi nilikuwa nishamharibiaga kitambo, yani unajua zile mpaka nikashasahau.
Mm.
Mtoto ndo analetea noma noma kama hiyo. Oh, baridi baridi. Sasa tunafanyaje bwana? Mzungu sana ongea kauli ya mwisho, bwana, tafuta kazi ufanye na lifanyie kazi swala hili la kuachana na dawa. Bila hivyo bwana, mimi bwana nitachoka maisha haya. Ugomvi mzungu anaongea kauli, mimi tunapokwenda baby, lakini mwisho wa siku nitakuja nitachoka.
Mm. Mm.
Utakuja utachoka. Baridi. Kaongea kauli hii, lakini mimi nikawa nimechukulia kawaida tu, lakini yuko serious nayo kweli. Siku hiyo anaongea na baba yake nini, baba hivi na hivi bwana, niko na mpenzi wangu hapa, ipo siku baba yake akawa anamwambia basi urudi.
Mm.
Urudi baba, nitakuja bwana, nini si unajua zile. Mimi nikawa namwambia wewe subiri subiri, utakwenda tu, rushe rushe.
Mm.
Mimi kule sasa tusha huku tumepeleka barua, tumeacha pale Imperia kampuni ile ya Cargo Star. Na huku kule bandarini napo pia tushaacha CV zetu, tunasikilizia milio. Kule kampuni kule ya Cargo Star wakawa wametupigia simu. Unaona bwana, wametupigia simu. Mimi kule nilipelekaga kuomba nafasi ya udereva, mwanangu Uche naye alipeleka kule kuomba nini clearing and forwarding. Alisomega vile vidude vya kubebaga nini vile. Vile vidude vinabeba kama vifoko, forklift vile vidogo dogo vinabeba container unaweka vile.
Foko. Aya. Aya.
Mwanangu Uche yeye alisomeaga vile pia. Na kule kuna nini kuchomelea kuchomelea, welding nini, expertingisha sijui nini kwenye magari, kwenye meli kuchomelea chomelea pia.
Mm.
Basi Uche naye akawa kapigwa simu aende. Siku hiyo sasa anakuja Uche katoka baada ya kupokea simu yako kule, anakuja kwenye room yangu kwa ananiambia bwana, da, mimi nimepigiwa kule simu. Nikamwambia da, wewe ndio mpigiwa simu mwenyewe huku imeingia message na simu pia nimeiona kwa sababu nilikuwa niko busy huku. Na nashangaa message sijaiona, narudi hapa sasa hivi ndo naiona kesho ni wasili asubuhi. Sasa asubuhi mapema, sasa sikiliza, inabidi hapa tutoke. Tule vyombo vyetu mapema, si unajua zile. Mimi tukienda pale tuko comfortable, hata tukikaa nao hata mpaka saa 8 saa ngapi? Baridi tu. Si unajua ukiwa umevuta kitu kizuri nini? Unaweza hata ukakaa hata masaa 6 7 usisikie harufu, usisikie nini. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, basi hapa inabidi fast turuke usiku kule tukachukue kazi ya kuvuta asubuhi.
Mm.
Twende kule tukanunue kazi ya kuvuta asubuhi ili asubuhi sisi tuamkie kule. Baridi nikawa tumetoka pale, tumeenda pale. Mimi nilipofika pale sasa kwenda kununua kazi, sikutaka kwenda mimi, nikamwambia mwanangu wewe nenda wewe. Uchi, nenda pale ka point, mimi sikutaka kwenda kwa chini tena itakuja kutokea noma lingine. Si unajua zi. Mimi nikawa nimebaki kwa juu namsubiri mwanangu Uche, Uche kashuka kule kaenda kachukua stock kete 10. 5 yeye 5 mimi. Nimechukua zile kapandisha huku juu. Sasa tunarudi mdogo mdogo nini tuna discuss mwanangu kesho hapa inakuwaje? Hai, mimi kule ndijaza nafasi hii tuna discuss sasa kule kazini inakuwaje? Wakituruhusu mwanangu tutaangalia mshahara wao ukiwa mzuri mwanangu. Kama vipi tupige tukomae tu hata miezi mitatu nini, tukajilipia hata wenyewe soba nini mwanangu, tukomae tuachane na madude mwana. Au kama vipi tununue mesadoni tu. Umeona? Tununue kule South Africa zinauzwa mesadoni kwenye nini? Hivi pharmacy. Kwenye pharmacy. Au kama vipi tununue mesadoni tu mwanangu, tu tunakaushia mesadoni.
Mm.
Nikamwambia Mesadoni itatua kwa sababu tutakuwa na mesadoni ndani, afu na pia huko nje tukitoka tutakuwa tunavuta, ukichanganya vitu viwili afu mwisho siku utakuja kufa. Twende kwanza kazini tutawasikiliza. Asubuhi imefika mwanangu, tumekula vitu vyetu pale mapema, tushakuwa makodina makostamina. Wa mchumba tunawaga chumba bwana, ngoja sisi tumepiga simu kazini, tunaenda kwenye kuwasikiliza wale jamaa, tuko personality, unajua zile yani kikaa nao sisi hivi unasema vijana safi kabisa, yani vijana wa heshima kabisa, watu wa maana kabisa.
Vijana wa heshima, watu wa maana,
Kumbe da,
kumbe mna lolote.
ngoja kidogo kwanza nipoze rejeta kidogo.
Haya, wadau ambao mnatufuatilia kwenye YouTube na pia kwenye TikTok, pia msisahau kutufollow, pia msisahau kwenye YouTube pia kusubscribe, pia kuchoose na kucomment. Kuna mwingine anasema kuchoose na maana gani?
Kuchuzi kuchagua.
Kuchagua. Kwa hiyo unakuja kwenye YouTube yetu unachagua, kwa sababu YouTube hayuko TYRESE peke yake.
Peke yake yani.
Kwa hiyo una choose, unachagua yupi wa kumsikiliza.
Unachagua.
Kunywa maji basi bongo. Mimi naongea mimi sio wewe sasa.
Huyo.
Una choose, unachagua vile vitu ambavyo kama unataka TYRESE, ukimtaka Steven Seagal, ukitaka Ralph Kajole, ukimtaka Dr. YC, ukitaka Mustafa, ukitaka Omari, ukitaka Kingo. Tuna watu wengi ambao tumefanya nao mahojiano kwenye YouTube channel yetu. Unaweza ukaja kule ukachoose, yani kuchoose ukachagua nani wa kumsikiliza. Kwa hiyo tunakukaribisha uchuzi pia kwenye YouTube yetu. Mambo ya moto.
Umeona sasa? Tunaendelea sasa. Basi, asubuhi tumeingia zetu pale na nini, tukawa tumetulia, vijana safi kabisa, ni tupo kwenye personal yetu, tumetulia, unajua mara saa mbili mbili ile mkurugenzi wa pale anakuja pale Kago ile impeja ile Kago Star, anaingia pale na nini, anamuuliza yule sekretari, vipi, hebu uliwapigia wale vijana? Akamwambia washafika wale pale wamekaa. Tulikuwa kama sita hivi, kumbe hatukupigiwa sisi simu peke yetu, kulikuwa kuna wengine tena wanne nao walipigiwa simu katika sisi tuliopeleka barua zetu pale. Tukakutana pale tuko kama sita hivi, ila hatujuani, kila mmoja anajua kaitwa pale kimpango wake.
Kimpango wa
Basi washakuja wapo pale na nini. Mr. Tukaitwa kila mmoja kaitwa itwa majina yetu pale, tukawa tumeenda bwana, una uzoefu na hii unaulizwa sasa pale, una muda gani umefanya? Nikamwambia siku ni CV zangu kule nimeandika, nishafanya muda mrefu, nishafanya Port Elizabeth huko, yaani sehemu tofauti tofauti, na nimejaza mule kwenye application yangu ya kazi na nini. Kampuni yako ya mwisho kufanya ipi? Nikamwambia si Harvest ndio kampuni yangu ya mwisho. Kampuni yako ya mwisho ni okay. Sasa sikiliza. Hapa nitakuja siku ya interview hapa ni juma ngapi? Kila Jumatatu na Ijumaa ndio sisi tunafanya interview zetu. Umeona bwana. Yaani tunagawa zile program zao na mikataba yao ya mikakati yao ya kikazi na nini.
mikakati yani.
Ukifaulu kwenye interview yao na nini, ukipata dongo nini baridi. Tunakueleza sasa mikakati yetu ya kazi. Sasa mshahara ni kiasi kadhaa na hivi, na tunatoa kwa awamu au hivi hivi na hivi, lakini ukishafaulu sasa kwa interview. Kaambia basi poa, haina tatizo. Lini interview? Kaambia ndio hivyo, interview ni Jumatatu na Ijumaa. Sasa kutokana leo Jumatatu hii tushachelewa, au sio? Hii itabidi mfanye Ijumaa. Ijumaa ya basi haina tatizo. Saa ngapi? Hii Ijumaa inabidi hapo mapema tu. Saa 1 tu inabidi mshafika hapa na nini? Alafu mtafanya interview. Majibu yanatoka Jumatatu, tukiingia asubuhi tu pale pale tu, cha kwanza tutawatumieni majibu yenu na nini. Alafu ndio hivyo. Poa poa. Tukaenda sasa, tukawa tumerudi zetu mtaani hiyo. Tunasubiria Ijumaa tuende sasa kwenye interview. Sasa tuliporudi na zile habari chama, habari moto moto zile za kupata kazi kidogo na kwenda kwenye interview kidogo, yule mzungu ikawa zimempa matumaini fulani yani. Akawa anaona sasa huyu mtu kidogo anaanza labda kuelekea, si unajua zile. Akamwambia ndio sasa kazi ushapata baby hiyo. Fanya mpango mitorijo ile uikanyagie, uipunguzie, uikanyagie na nini ile.
Punguza.
Mwisho wa siku nini wachane nayo. Nikamwambia okay basi haina noma. Ngoja si hiyo Ijumaa twende hapo kwenye interview. Tukifaulu tukipata kazi mimi nakupromise mwenyewe nitaacha. Naipunguza napunguza napunguza afu naenda nakanyaga naachia. Basi poa poa. Alhamisi imefika. Oh mwanangu sasa kesho Ijumaa. Hiyo Alhamisi sana namwambia mwanangu choo kesho sasa Ijumaa unajipangaje huko?
Ah, bwana ndio hivyo sasa hapo tufanye maandalizi kidogo, mpe mama chagua nguo apige pasi hapo hivi maandalizi yale yanaanza shamra shamra kama kawaida. Asubuhi sisi siku yote ile Jumatatu mpaka Alhamisi ile tukitoka zetu asubuhi kama kawaida, sometimes tunatoka tu misele misele, tukichoka turudi zetu hotelini kwetu, yani tunaishi kama watalii pale.
Mm.